الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, katika video hii insha Allahu taala tutakwenda kuangalia kwa muhtasari. Je, Qur'anul Karim ni ponyo, ni pozo, ni dawa ya kila aina ya maradhi, au labda ni pozo lakini kwa maradhi fulani tu? Kwa hiyo kabla hatujakwenda sasa kuliangalia hilo kwa muhtasari, tujue kwamba maradhi yapo ya aina ngapi. Al-amradhu ala qismain, maradhi yamegawanyika vigawanyo viwili. Kuna al-amradhu al-ma'nawiyya na al-amradhu dhahiriyya. Kuna maradhi ambayo ni maradhi ya kimaana, huwezi kupata dawa kwa kutumia kipimo chochote kile cha maabara, hauwezi, isipokuwa dawa yake ni mauidha. Na mfano wa maradhi haya ya kimaana ni amradhul qulub, maradhi ya nyoyo, kanifaq washirk walhasad wasihr na yasiyokuwa hayo. Kwa hiyo unafiki, urongo, ushirikina, hasadi, uchawi, haya ni maradhi yanayoupata moyo. Maradhi haya ndio tunaita al-amradhu al-ma'nawiyya, ni maradhi ambayo pozo lake ni mauidha. Halafu al-amradhu aldhahiriya, maradhi ya dhahir ni al-amradhu ni amradhu al-ajsam, maradhi ya viwiliwili kama vile homa, typhoid, kansa na mengineyo. Maradhi haya kwa kawaida yanaupata mwili, na dalili za maradhi haya yanadhihirika dhahiri, tunayaona. Ndio maana wanachuoni wakayaita maradhi haya ni al-amradhu dhahiriya. Tukiyapima kwa kutumia vipimo vya hospitali, basi tunayaona, lakini pia tukiangalia ile hali ya yule mtu tu tunahisi kweli na tunaona kwamba huyu mtu anaumwa. Sasa ndugu yangu mtazamaji, baada ya kulijua hili, tuende sasa kwa muhtasari tukaangalie lile jambo letu. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema katika sura ya 17 aya ya 82, A'udhu billahi minash shaitani rajim wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allahu subhanahu wa ta'ala anatuambia ya kwamba na tumeiteremsha Qur'ani yote kuwa ni pozo na rahma kwa waumini, na hii Qur'anul Karim haiwapozi pozo lake madhalimu, isipokuwa inawazidishia maradhi pindi wanapokataa kukubali na kuacha udhalimu. Wanachuoni rahimahumullahu ta'ala wanasema nini kuhusu hii aya? Kupatikana neno shifaun, ya kwamba Qur'ani ni pozo. Wanachuoni kwa kupitia tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi, tunachukua summary tu, anasema ikhtalafa al-ulamau fi kaunihi shifaan, ya kwamba wametofautiana wanazuoni juu ya kuwa hiyo Qur'ani ni pozo, ni ponyo, ni dawa, ala qaulain, juu ya kauli hizi mbili tofauti. Ahaduhuma, kauli mojawapo kati ya hizo mbili, annahu shifaun lilqulub, ya kwamba Qur'ani kweli ni pozo, lakini ni pozo la nyoyo, ni dawa ya nyoyo, ni ponyo la kuponya nyoyo. Bizawali jahli anha, kwa kuufuta ujinga ndani ya moyo, kuondoa ujinga ndani ya moyo ya kwamba mizimu inafaa na ni halali, kuondoa ujinga ndani ya moyo ya kwamba ramli inafaa pia, kuondoa ujinga, kufuta hasad, kufuta shirki, kufuta unafiki, kufuta urongo na uchawi ndani ya moyo ni pozo, lakini bizawali ljahli anha wa izalati raibe, na kuondoa shaka ndani ya moyo. Hilo ni pozo la mwanzo katika moja ya kauli za wanazuoni rahimahumullahu taala. Kauli ya pili ni kauli ya wanazuoni waliosema Qur'ani ni shifaun min al-amradhi dhahira birruqa. Qur'ani ni pozo kutokana na maradhi yanayo upata mwili, ni maradhi ambayo yanaupata mwili, birruqa, kwa kufanya zinguo. Hala, kumbe pia kuna wanazuoni wamesema ya kwamba hii Qur'anul Karim ni pozo na inaweza kupoza homa pia, inaweza kuponyesha typhoid. Qur'ani inaweza ikaponyesha kansa, kwa mujibu wa ikhtilaf za wanazuoni rahimahumullahu ta'ala. Na kipo kisa maarufu wanazuoni wa hadithi wanapokea kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Huyu ni mwanafunzi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yaani sahaba. Anasema ba'athana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi sariyatin 30 rakiba. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitutuma, alitupeleka katika kikosi ambacho Bwana Mtume katupeleka tukiwa wapanda farasi 30. Fanazalna ala qaumin min al-arab, tukafikia kwa kaumu miongoni mwa kaumu za Waarabu. Fasalnahum an yudayifuna faabau, tukawaomba tuwe wageni wao, wakakataa. Kwa maana tukaomba tupate ikramu, zile ikramu za wageni pindi watakapotufanya wageni wao, wale watu wakakataa. Pakatokea katika viongozi wao kaumu ile, kiongozi huyo akatafunwa na nge, sumu ya nge ikawa inamuathiri na wanamuona anadhoofika, kwa sababu katika riwaya nyingine inakuja innal malika yamut, hakika mfalme anakufa. Ni nani miongoni mwenu ambaye anaweza kufanya zinguo la kutafunwa kwa nge? Abu Sa'id Al-Khudri radhiallahu anhu akasema, mimi nitafanya, walakin la af'al, lakini sitafanya mpaka mtulipe. Wale watu wakasema, fa inna nu'tikum 30 shata, wakasema hakika sisi tutakupa mbuzi 30, tutakupeni, lakini mtufanyie hii dawa. Basi Abu Sa'id Al-Khudri radhiallahu anhu akasema, faqara'tu alhamdulillahi rabbil alamin 7 marrat fabaria, nikamsomea yule mtu Suratul Fatiha 7, yule mtu akapona. Kwa kisa hichi inaonyesha kwamba Qur'anul Karim inaweza kuwa ni pozo la maradhi ya viwiliwili. Kwa kukazia hii kauli ya wanazuoni waliosema ya kwamba pia Qur'anul Karim si pozo tu la nyoyo, bali ni pozo pia la maradhi ya mwili. Tukija kwa mwanachuoni huyu Fakhruddin Razi, Mwenyezi Mungu amrehemu, na yeye anasema fajami'ul Qur'an shifaa'un lilmu'minin, Qur'ani yote ni pozo kwa waumini.
Wa'lam, na ujue ya kwamba anna alqur'ana shifaa'un min al-amradi ar-ruhaniya wa shifaa'un min al-amradi al-jismaniya. Fakhruddin anasema na ujue ya kwamba Qur'ani ni pozo la maradhi ya kiroho ambayo ndio tulataja hapo juu kama ushirikina, unafiki, urongo, hasadi, uchawi. Lakini pia ni shifaun, ni pozo min al-amradhi al-jismaniya, ni pozo la maradhi ya viwiliwili kama homa, typhoid na mengineyo. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, Qur'anul Karim inaweza ikawa ni pozo kwa maradhi yote ya kiroho na asiyokuwa ya kiroho. Qur'anul Karim inaweza kumuondoa jini wa aina yeyote, awe ni muovu jini huyo, awe ni mwema jini huyo, awe na kiburi jini huyo, awe ni mtiifu jini huyo, awe ana jeuri jini huyo, awe ni msikivu jini huyo, anaweza kuondoka kwa kutumia Qur'anul Karim. Sasa swali litakuja, mbona kuna watu wamesomewa sana Qur'ani lakini jini huyo hakutoka? Lakini pia ukumbuke ya kwamba kuna watu wametumia sana dawa lakini hawakupona maradhi yao. Hayo maradhi ya kiwiliwili, kuna watu wametumia kila aina za dawa lakini maradhi yao yapo, hayajaondoka. Kwa hiyo kuhusu kuponyesha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dawa ni sababu. Tunapomfanyia mtu ruqya, ile ni sababu tu. Sababu hila inahitaji taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ukiachana na hivyo, ni muda gani Qur'anul Karim inaweza ikawa pozo la maradhi, iwe ya kiroho au ya kimwili? Inaweza ikawa pozo Qur'anul Karim pindi itakapokuwa huyo anaitumia Qur'ani kufanyia pozo, kufanyia tiba, ni mwenye kujua kanuni za tiba ya Qur'anul Karim na ni mwenye kufuata masharti ambayo yanatakiwa awe nayo, ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyasomesha. Si kila mmoja tu anaweza akaichukua Qur'ani akamsomea mtu akapona, au anaweza akasoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho mathalan eti jini akatoka. Hapana, ni lazima awe na ilmu juu ya hilo. Qur'an inaweza ikafanya maajabu makubwa pindi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapoweka taufiki yake kupitia sababu hii, lakini mfanyaji wake awe ana ilmu juu ya hilo. Qur'anul Karim inahitaji mtu awe na quwwatu ruhia, awe na nguvu za kiroho, na nguvu za kiroho hazipatikani isipokuwa kwa kuacha makatazo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kwamba watu wajitakase mioyo yao. Tukijitakasa mioyo yetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatia nguvu katika mioyo yetu. Tunaweza tukaichukua Qur'anul Karim tukafanyia zinguo na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuitikia. Kwa hiyo tusiitilie shaka Qur'anul Karim, bali tujitilie shaka sisi wafanyaji. Sisi ndiyo ambao tuna shaka, lakini Qur'anul Karim juu ya hili hakuna shaka. Na Qur'anul Karim ina njia mbili. Kuna Qur'ani tunaisoma tafsiri, maani zake, kibalagha, kisarfa, kinahau, tunaichambua kwa kila aina ya fani, tunatoa ahkam na tunasoma visa tofauti tofauti. Lakini Qur'anul Karim kwa njia ya tajruba inaweza ikakuonyesha maajabu makubwa. Lau kama maajabu hayo wajaribu kuwaelezea watu kwamba bwana, nilisoma sura fulani nikaona moja mbili tatu, hao watu wanaweza wakakuona ni muongo.
Lakini Qur'anul Karim inaweza ikakuonyesha maajabu makubwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, na ukasikia sauti za viumbe hata kama huvioni, ukasikia vikizungumza, ukasikia vikitembea pia. Qur'anul Karim inaweza ikakuonyesha maajabu kwa macho yako ya dhahiri, si kwa kuhisi tu. Kwa shida sio Qur'anul Karim, shida ni mimi na wewe. Qur'ani inaweza kumuondoa jini wa aina yoyote. Shaka unayo wewe, shaka haipo katika Qur'anul Karim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Allah anasema hakika hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Kwa kaanza kutia shaka, hivi kweli mbona fulani kasomewa sana lakini matatizo hayajaondoka? Shaka unayo wewe, sio Qur'anul Karim. Na ujue ya kwamba dawa ni sababu tu, Allahu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mponyaji. Kwa hiyo wale wanaosema ya kwamba Qur'anul Karim haiwezi kumtoa kila jini katika mwili wa binadamu, wala Qur'anul Karim haiwezi kupoza mfano kansa au vidonda vya tumbo, hawa watakuwa wana maradhi ya moyo, watakiwa watibiwe na wapewe kanuni waitumie Qur'ani mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala awadhihirishie, na akifanya hivyo watadhihirikiwa tu. Khairul kalam ma qalla wa dalla,